Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumbua Bani Israili, maana hao walikuwa ni watu ambao wakiamrisha mema kwa watu wengine na walikuwa wakijisahau nafsi zao. Wao ni bora kuamrisha watu wengine, lakini kujizuia nafsi zao na yale ambao wanayowaamrisha ni magumu kwao. Subhanallah. Allah anasema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, atamuruna an-nasa bil-birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Je, mnawaamrisha watu mema na nyinyi mkijisahau nafsi zenu na hali nyinyi mkiwa mkisoma kitabu? Basi je, hamzingatii? Subhanallah. Kwa hiyo tujiangalie sana ndugu zangu Waislamu. Siku hizi tumekuwa bora sana kuamrisha mema kwa wenzetu na tukijisahau nafsi zetu sisi wenyewe. Hii aya pia inatulenga sisi. Utamkataza fulani kufanya kitu fulani, lakini wewe mwenyewe unaendelea kukifanya kile kitu. Tuwe Waislamu ambao ni bora, tuishi kwa mfano. Uislamu ni vitendo, Uislamu sio maneno. Qala Allah subhanahu ba'da billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Enyi mlioamini, kwa nini mnasema yale ambayo hamyatendi? Subhanallah. Kwa tu watu ambao ni bora, tukiamrisha mema tujitahidi sisi wenyewe kufanya yale mema. Na ihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu, tuwe watu ambao tunaamrisha mema na tujitahidi sisi wenyewe kufanya yale ambayo yalikuwa mema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.